Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna hii video ambayo kaweza kuipost hapa. Kuna hii video ambayo kaweza kuipost hapa akiwa katika huu mwonekano safi. Akiwa katika huu mwonekano safi, mpendeza kweli kweli na nini. Hapa anaenda kama biharusi wa Kimasai. Biharusi wa Kimasai. Hatari kweli kweli. Na maoni ya watu, kila mmoja akavutiwa naye, kila mmoja akavutiwa naye, muonekano wake na nini, kila mmoja anautaka. Iron Lady anasema kwamba hii sasa mimi ndo naitaka, binti yangu wa uchungu jamani. Huyu anasema kipenzi cha moyo wangu. Wanasema unakaaga kimya, kumbe ni sheria unatunga mwanetu. Huyu anasema our baby. Anasema mama yeyo sobai. Huyo ni mama Mobetto. Na hapa Baila akamjibu Mobetto kwa kumwambia kwamba nipigie mama, nashindwa kupumua mimi. Hamisa akamjibu mama yake kwa kumwambia mama yake na mie, alafu akaweka maemoji ya makopa kama yote. Huyu hapa anasema, anasemaje? Anasema gorgeous mrembo. Mwijaku akasema mke wa mtu umetokelezea, akamtagi Hamisa. Hamisa akamwambia kakangu mie namba moja. Huyu anasema kwamba my beautiful princess Hamisa Mobetto, you killed it. Huyu anasema kwamba baddest, my Sheila, hiyo nguo ni moto kweli kweli. Anasema tumekubaliana kama hii kwenye engagement, mimi ni wa Kimasai. Huyu akaja akasema my beautiful baby, anasema kwamba lovely 10 over 10 mashallah. Anasema the pride of Tanzania. Anasema sidai nganashe. Haya, huyu akaja akasema lovely. Haya sasa kumekucha ni 10 over 10. Hamisa amependeza sana. Oh my God. Inabidi sasa uongezwe kwenye vivutio vya taifa. Maana da, huyu anasema kumbe na umeona dadangu Hamisa Mobetto kaweka maemoji ya makopa, Miriam Odemba akaweka maemoji ya makopa, ila Hamisa huyo ni Cox dawa yao. Huyu anasema you killed it. Hamisa Mobetto anasema you are killing me with the fashion. You rock it my sister. Huyu anasema sasa vazi ka wa Tanzania limepatikana. Huyu anasema, anasemaje huyo? Anasema Misa kaweka maemoji ya makopa, mama we kaweka maemoji ya makopa pia. Huyu anasema Misa you are so beautiful. Akamwekea maemoji ya makopa. Haya, huyu anasema the baddest one. Ila Hamisa akaja akasema mama wanyoshe wa Masai tumefikiwa. Anasema dada aliye move on. Huyu anasema kwamba you look so stunning my role model. Anasema kwani Hamisa hutaki kuwa na ndugu mwingine unichukue? Huyu anasema wow, mami wa mimi. Huyu anasema tumeshapata sehemu ya kushona kazi kwetu, kutafuta kijana. Huyu anasema nimeshapata nguo, asante Mobetto. Huyu anasema damn. Huyu anasema huu mwezi umekuwa mrefu sana jamani. Mashallah. Huyu anasema 10 over 10, role model wangu wa siku zote. Mungu nijalie na mimi nikiwa mkubwa niwe kama dadangu Hamisa Mobetto. Huna mpinzani we dada, Mungu akulinde, mpendeza sana. Maisha ila anasema ila nyie kama sio hivi usinipeleke Nduruma binti. Huyu akaja akasema kwamba nimeshapata nguo ya engagement Masai mimi, kaweka ma emoji ya makopa kama yote. So watu wamependa kweli kweli. Wanasema wameshapata nguo ya engagement, wengine wanasema kwamba hawajapata sasa mwanaume wa kufanya na engagement, wa kuwa engage. Huyu akaja akasema nimeshapata nguo, amerudia comment, anasema mrembo mrembo wangu, hii ya moto sana, nzuri sana jamani. Kaweka emoji ya makopa. Hatimaye umebandika kucha.
Huyu anasema proud of you, kwamba proud to be Masai from Kenya. Anasema first time seeing you with a long nails. Huyu akaja akasema kwamba aibu mtaona nyie. Anasema basi finally tumepata vazi la taifa. Asante Hamisa Mobetto kwa hii kubwa. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa, nikikumbuka binti ulivyoingia kwenye kwamba kwenye anasemaje? Anasema Hamisa, nikikumbuka binti ulivyoingia kwenye husioni hadi ulitungiwa wimbo na baki kucheka. Dunia hii jamani ni muda tu, husioni ndo nini? Huyu akaja akasema hilo umependeza sana Mrs. Aziz Ki. Huyu anasema kumbe unawaka, kumbe unaweka pia kucha za bandia. Huyu anasema bwana we umependeza mpaka unaboa. Huyu anasema wow, kipenzi changu mie wakajinyonge huko. Huyu anasema da, umejua kuwakilisha jamii ya Wamasai. Huyu anasema kwamba anavosubiria Nyakyusa sasa. Huyu akaja akasema this is masterpiece. Anasema the time dedicated, the art skills and every effort put in was worth it. Hii sasa ndio inatakiwa kuwa vazi la taifa kwa upande wa kike. Yeye anasema kwamba ni unijui sikujui, lakini wewe kwangu ni namba moja. Unijui sikujui, lakini wewe kwangu ni namba moja. Huyu anasema ni 10 over 10. Unaambiwa bwana, unapokuwa star unakuwa na mashabiki zako bwana ambao waambii kitu kuhusu wewe. Huyu hapa ameandika maneno machache tu lakini mazito kwamba sikujui hunijui, lakini wewe kwangu ni namba moja. Huyo mfanye kitu kwa Hamisa, huyo anampenda ile mbaya. Hatari kweli kweli.